Bible inasema
The Bible says,
nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
my house will be called the house of prayer.
Ndio maana ukifuatilia redio zetu, TV zetu,
That's why when you follow up our radios and TV,
asubuhi ni wakati wa sala,
in the morning is the time of prayer.
mchana ni wakati wa sala, na jioni ni wakati wa sala, kwa sababu nyumba ya Mungu inaitwa nyumba ya sala.
Afternoon is the time of prayer. And evening is the time of prayer. Because the house of the Lord is called the house of prayer.
Na moyo wako baada ya kuokoka umefanyika kuwa ni makao ya Roho Mtakatifu.
And your heart, after being saved, have been made at the dwelling of Holy Spirit.
Tayari ndani yako lazima iwe nyumba ya sala, hata kama hujafika hapa.
Already in you must be a house of prayer. Even if you did not come here,
Tengeneza maisha ya sala,
build a life of prayer.
uwe na muda wa sala.
You have to have the time of prayer.
Wenzetu wanaita kuswali,
Others, they called us,
wenzetu wanaita kuswali, kama hivyo hivyo tu.
our fellows, they said as prayer.
Haleluya. Lakini sisi kimaandiko inasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
But us, in scriptures it says, my house will be called the house of prayer.
Basi nyinyi msalipo salini hivi.
Now when you pray, this is how you should pray.
Petro na Yakobo na Yohana
Peter, James, and John,
walikuwa wanakwenda hekaluni
they were going to the temple
saa ya kusali,
in the time of prayer, not in the hour
sio saa ya maombezi, sio saa ya kuwekewa mikono.
of being laid hand.
Lazima kuwe na masaa ya sala
There must be the hours of prayer.
na sala ya Bwana.
Say the Lord's Prayer.
Sema tena, sema tena.
Say again the Lord's Prayer. Say again the Lord's Prayer.
Hiyo ndio inaitwa kusali.
That is called praying.
Unasali.
You are praying.
Sema amen.
Say amen.
Kuna maombi na kuna kusali.
There are prayers and there is a supplications.
Na kama kuna kitu watu wamepoteza,
If there is something which people have lost, there are many prayers.
maombi yako mengi sana, maombezi yako mengi sana, ibada za uponyaji ziko nyingi sana, ibada za kuimba ziko nyingi sana, lakini watu wamepoteza
Petitions are many. Services of healing are so many. Services of praising and worshiping are many. But people have lost
kitu kimoja kinaitwa sala.
one thing, which is called prayer.
Sema sala.
Say prayer.
God bless you, Pastor. Pastor Kapa. Pastor Kapa.
Mungu akubariki.
Kapa, yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Sema sala.
Say prayer.
Sema tena.
Say again prayer.
Ongeza sauti.
Loud.
Mshike jirani yako mwambie lazima usali.
Hold your neighbor and tell your neighbor you must pray.
Lazima ufanye sala.
You must do prayer.
Lazima ufanye sala ya Bwana.
You must do the Lord's Prayer.
Haitwi sala ya mtu, sala ya nani?
It's not called a prayer of someone. It's called the Lord's Prayer.
Na kwa mujibu wa neema ambayo Mungu amenipa,
But according to the grace that God has given me,
nimeweka mpangilio huo kwa neema yake.
I've set that order by His grace.
Mara 7 unasali,
7 times you pray.
ili usipokuwa serious ya kwanza,
If you are not serious in the first prayer,
ya pili akili yako inakuwa serious,
in the second time your mind will settle.
ya tatu akili inakaa vizuri zaidi.
And thirdly, your mind will be good.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile akili yako lazima imwelekee Bwana.
So in any means, your mind must be towards God.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo kusali ni muhimu sana.
So praying is very important.
Kabla sijaanza kufundisha saizi,
Before I begin to teach right now,
nataka ujue sala ni muhimu katika maisha yako.
I want you to know a prayer is very important in your life.
Sema katika maisha yangu.
Say in my life
Na vile vile wakati wa sala ya asubuhi au mchana au jioni,
as well. In the time of prayer in the morning, afternoon, or evening, even if you did not come to the house of the Lord, where you are at work, enter into the prayer.
hata kama hujakuja nyumbani mwa Bwana, kule kule kazini uliko, ingia kwenye sala, fanya mara 7.
Do 7 times.
Ukimaliza endelea na kazi zako.
When you finish, continue with your activities.
Hata kama ulikuwa safarini huko kwenye gari,
Even if you're in the journey, in the car, when it is the time of prayer, stood up your car.
ikigonga saa ya sala, simamisha gari yako. Ndio maana unahitaji kuwa na gari yako.
That's why you need to have your own car.
Simamisha gari yako, fanya sala ya Baba yetu aliye mbinguni.
Stop your car. Do the Lord's Prayer.
Ukimaliza endelea na safari.
After you finish, then continue with your journey.
Na hiyo sala inasemaje?
And that's what that prayer says.
Baba yetu uliye mbinguni.
Our Father in heaven.
Inatambua Mungu ni baba yako.
It recognized that God is your Father.
Inatambua na inaonyesha umetambua.
It discovered you that it shows you that you have discovered.
Inafunua moyo wako kwamba umemtambua Mungu.
It opens your heart that you have recognized God.
Number 2, ufalme wako uje.
Secondly, let your kingdom come.
Inafanya ufalme wa Mungu.
It makes the kingdom of God.
Neno ufalme maana yake serikali.
The word kingdom means the government.
Serikali ya Mungu ije katika maisha yako.
The government of God to come into your life.
Itembee na wewe kwenye maisha yako.
To walk with you in your life.
Ikutetee kwenye maisha yako.
To defend you in your life.
Ikupiganie jeshi lisiloonekana liwe na wewe.
To fight for you and an army which is not seen to be with you.
Ufalme wako uje sio neno dogo.
Your kingdom to come is not a small word.
Ni serikali ya Mungu ije.
It's the government of God to come.
Utajiri wa Mungu uje.
The riches of God to come.
Mafanikio ya Mungu yaje.
The prosperity of God to come.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na mapenzi yako yafanye nini?
Let your will be done as it is in heaven.
Hapa kama wapi? Kama wapi?
As it is in heaven.
Unaomba mapenzi ya Mungu yatimie.
You pray for the will of God to be fulfilled.
Lolote lisilo mapenzi ya Mungu litaondoka kwenye maisha yako.
Anything which is not the will of God will depart in your life.
Na lolote ambalo mapenzi ya Mungu litakuja kwenye maisha yako.
And anything which is the will of God will come to your life.
Maisha yako yakitembea katika mapenzi ya Mungu, ni maisha ya furaha hapa duniani
Your life, if walks in the will of God, is the joyous life in this world
na maisha ya furaha katika ulimwengu ujao.
and the joyous life in the coming world.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa kama huko mbinguni.
Let your kingdom come. Let your will be done here as it is in heaven.
Maana yake kama mbinguni mna furaha, na sisi tuwe na furaha duniani.
It means if heaven is joy, there is joy. And asked you to have joy in the world.
Kama mbinguni mna afya, na sisi tuwe na afya duniani.
If in the heaven there is health, and asked to have health in the world.
Kama mbinguni mna mafanikio, na sisi tufanikiwe duniani.
If in heaven there is prosperity, and here to prosper in the world.
Kama mbinguni hakuna mateso, na sisi tutembee na ufalme na mapenzi yako yatimizwe.
If in heaven there is no affliction, and us to walk with his kingdom and the will of God to be fulfilled.
Alafu utusamehe makosa yetu.
Then forgive us our trespasses.
Sala ya Bwana inakupeleka mpaka kwenye kutengeneza na Mungu,
The Lord's Prayer takes you to the making with God.
kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea.
As we forgive who wronged against us.
Usitutie majaribuni,
Lead us not into temptation, but deliver us from evil.
bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu ni zako, na utukufu ni wako hata milele.
For the kingdom is yours, and power, and the glory is yours, and forever.
Amen.
Amen.